Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, wana Vumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo, siku ambayo tunaangalia ripoti zilizotokea katika siku ya leo. Ripoti ambazo tunazo ni zile ambazo zinafurahisha siku zote kuhusu michezo, michezo ambayo kila leo tunaangalia yale yaliyojiri katika siku muhimu kama siku ya leo. Baada ya kuona ligi nyingi zinaendelea duniani, lakini kuna ligi ya VPL na EPL, VPL Premier League, Vodacom Premier League na England Premier League ya huko Uingereza zinatangaza ubingwa. Timu zote zinazovaa jezi nyekundu zinaonekana kutisha katika ligi hizo mbili ambazo nimezitaja. Kwa kule Uingereza timu inayovaa nyekundu kabisa inaitwa Liverpool, ndio Liverpool iliyotawazwa kuwa mabingwa wa mwaka huu 2019 2020, ambako mabingwa hao wa Uingereza sasa hivi ndivyo walivyotangaza ubingwa baada ya Man City kupigwa na Chelsea 2-1. Lakini kitu hicho tunakuja hapa Tanzania baada ya Simba Sport Club kushinda magoli mangapi juzi, ambako juzi walikuwa wanajiandaa kucheza na Prison, ambako jana sasa wamecheza na Prison. Lakini vile vile mpira ulikuwa ufurahishi kwa kutazama, ulikuwa sio mzuri sana kwa macho ya watu, ulikuwa ni upiga ni kupige. Kama Simba tujaizoea kubutua mipira, lakini jana ilikuwa nabutua mipira, maana yake hatukujua kwa sababu gani walikifanya kile. Alafu kikosi cha Simba alichokipanga Van der Broek hatukujua kwa nini amepanga kikosi kama kile, maana wachezaji wote waliozoeleka walipigwa benchi. Okay, siku ya leo tunakuja kutazama ubingwa wa Simba Sport Club, kwamba ubingwa wa Simba Sport Club umekuwa ni wa mara tatu mfululizo, ambako sasa Simba Sport Club wanadai ya kwamba wataendelea kuchukua ubingwa huo mara 20 mfululizo, mara 10 mfululizo kama alivyosema msemaji wao Haji Manara. Habari zimefahamika kwamba Simba Sport Club imetangaza ubingwa pale ambapo hakuna timu yoyote itakayekuja kufikisha pointi 79 ambazo wamefikisha Simba. Kwa sasa hivi Simba na pointi 79, Yanga wakiwa na pointi 60. Hata Yanga washinda michezo yote inayokuja, lakini hawataweza kufikisha hizo pointi. Katika siku hii tunaweza kusema hatuna mengi zaidi ya kusema historia ya Simba na Yanga. Sasa hivi Simba ubingwa umechukua mara tatu mfululizo, imevunja rekodi ya Yanga iliyochukua mara tatu mfululizo. Kwa Azam miaka 6 mpaka sasa hivi hawajachukua kombe, sababu Simba na Yanga wamepokezana kwa mara tatu mfululizo. Alafu vile vile ukianza kuona Vumbua TV imeenda juu zaidi na kutazama kitu ambacho tunaangalia Simba. Simba imechukua mara 21. Hii ni kombe la 21 la Premier League ambalo Simba Sport Club bado wanamkimbilia Yanga ambao wamechukua mara 28. Katika siku ya leo hatuna mengi zaidi ya kuleta habari kwamba tutaleta habari ya usajili ambao Simba sasa hivi wanataka kufungua dirisha lao kwa ajili ya kuangalia wachezaji wale ambao wanahitaji kwa ujumla. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami naitwa Fabi.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.